Mwa. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha ituue. I love you Yanga. Mwa.
Naam, hii ni Yanga TV, kipindi mahsusi ambacho hukuletea matukio mbalimbali yahusuyo klabu ya michezo ya Yanga, lakini kubwa zaidi tukiangazia timu ya mpira wa miguu. Wiki hii tutaangazia mchezo wa ligi kuu ya NBC uliowakutanisha Yanga Sports Club na Singida Black Stars. Pia tutaangalia maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa FC. Lakini pia tutaangalia harusi ya kiungo wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki, na kama ilivyo ada tutatembelea tawi letu bila kusahau maendeleo ya timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club mapema wiki hii wamecheza mechi ya mzunguko wa 20 dhidi ya Singida Black Stars kwenye uwanja KMC Complex jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo, Yanga Sports Club imepata ushindi wa mabao 2-1 na kuzidi kujiimarisha kileleni mwa ligi kuu ya NBC, kwani ushindi huo umewafanya wafikishe alama 52 katika michezo 20 iliyocheza. Katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, mabao ya Yanga Sports Club yamefungwa na Clement Mzize aliyefunga dakika ya 14 na Prince Dube aliyefunga dakika ya 43.
Daniel Michael, Khalid Habib Chapoko umiliki wa mali, Maxi Mpia Nzengeli anaiacha utamu. Stephane Aziz Ki naye anapoko umiliki wa mali na Maurice Chuku, mpira unakwenda nje sasa, unakuwa ni mpira wa faida. Anacheza vizuri sana Maurice Chuku, akicheza kwa kujiamini mno, lakini pia amekuwa akicheza na alama za nyakati za washambuliaji ambao wamekuwa wakilisakama lango la Singida Black Stars. Stephane Aziz Ki imepenya ile. Mudathir Jasa ndani, unachezwa na kichwa bado. Prince Mpumelelo nakataliwa mpira wake ule, bado ni Munda ile, weka ndani lo! Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Clement Mzize, wanayanga walikuwa wamelisakama lango la Singida Black Stars mithili ya taarifa za siri kabisa ambazo zilikuwa zinasakwa na jasusi kwa ukombozi wa nchi, na hatimaye Clement Mzize anakwenda kupachika mpira ule kwenye kamba baada ya mauzauza na mazonge hapa na pale. Mzize anakutana na dodo chini ya mwiba na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10 ndani ya kibindo chake akisimama juu ya kilele cha wafungaji. Alikutana na pochi ile Clement Mzize akasema isiwe tabu, akausukumiza tu mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Young Africans wakichomoza na bao la kutangulia. Mzize huyu, Mzize huyu leo hatokei sana Djigui Diarra, tofauti na tulivyomzoea. Israel Patrick Mwenda, Mwenda na mali amefungua ki Stephane Aziz, Stephane Aziz Ki amepewa mali, ananyunyiza mpira mzuri ndani kule, imefika Shadrack Boka Isaka namna gani? Kona ile alifika kwa wakati na kunusa hatari ile, baada ya kugundua kwamba yuko mbele ya mpira. Shadrack Isaka Boka anatapu into mpira ule unatoka nje na unakuwa ni kona. Imejazwa nzuri ndani, chezo na utosi maridadi mno. Ni Prince Dube Mpumelelo alisafiri angani akaganda hivi kama sekunde chache mno, akacheza na utosi mpira ule ambao moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Prince Dube Mpumelelo, mara zote wanasema mbele ya ng'ombe jihadhari na mapembe yake, lakini nyuma ya punda jihadhari na mateke yake. Sasa tahadhari sana tena sana unapocheza na Yanga, jihadhari na washambuliaji hatari kwelikweli, mithili ya Prince Dube Mpumelelo. Alisafiri angani Dube, we Dube we, akaganda hivi Dube akaucheza mpira ule na utosi moja kwa moja, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba, 2-0.
Africans wanaandika bao la pili. Akipambana tena Duke Abuya, unachanjwa mpira ndani kule sasa, 1 2 3. Stephane Aziz Ki shuti lake linakwenda nje ya lango. Stephane Aziz Ki shuti lake limekwenda nje ya lango. Jonathan Sowah naye nimemuona akitambulishwa mchezoni. Ibu kuondoka Young Africans. Stephane Aziz Ki anapiga pasi moja Hasanati kwa Pacome Zouzoua, anajichanganya mwenyewe, aliteleza akaenda chini na anakwenda kuanza mpira upesi upesi. Hussein Salum Masalanga, inatambalizwa pasi ndani kule, kama anakwenda anakataa, baada pigwa pasi moja Hasanati maridadi mno. Oh, Edmond John anaifinyia kwa ndani, utamu tena bado. Edo na Mali ananyunyiza mpira wa Majalo ndani, anaicheza maridadi, unamtoka, wanakwenda kukwamisha kwenye kamba baada ya mpira kumtoka mlinda mlango Jonathan Sowah anakwenda kutap tu baada ya mpira ule kumtoka mlinda mlango Djigui Diarra, na walao kupunguza athari za maafa. Jonathan Sowah akitapwa mpira ule ambao ulimtoka Djigui Diarra na kukwamisha moja kwa moja kwenye kamba. Anaduazwa na kushangazwa pia kocha mkuu wa Young Africans. Imekuwaje? Edmund John alimchachawiza mtu hapa, akachachawa, akamtia kizunguzungu, akakubali, akamimina ile cross dongo. Djigui Diarra akataka kuupoza mpira ule, lakini wakati anaupoza Jonathan Sowah.
Kikosi cha Yanga kimeondoka Ijumaa hii kwenda Kigoma tayari kwa mchezo wao wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC utakaochezwa Jumapili ya Februari 23 mwaka huu. Kikosi cha Yanga kimeondoka na wachezaji 23 pamoja na benchi la ufundi na viongozi waliochaguliwa.
Tutakuwa na kikosi cha wachezaji 23 pamoja na safu nzima ya benchi la ufundi pamoja na baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa kwenda kuongoza msafara huo kwa ajili ya kuhakikisha klabu yetu inafika salama, inakuwa na maandalizi mazuri na tunakwenda kupambana kwa ajili ya kuzipata pointi tatu nyingine muhimu dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Kigoma ni mkoa ambao msimu uliopita umethibitisha kwa vitendo kwamba ni mkoa ambao ni ngome ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo naamini safari hii itakuja kufanya mara mbili yake. Mapokezi yatakuwa makubwa, uwanja utajaa na matawi yote ya Yanga yashiriki pia kwenye kuhakikisha timu inafika salama na timu inakaa sehemu salama na itakwenda kwenye mchezo ikiwa salama. Hii ndiyo nguvu na ndio siri ya mafanikio ya klabu ya Young Africans. Umoja wetu kwenye matawi tuutumie kama silaha kubwa ya kupata mafanikio mazuri.
Na sasa Kamwe anazungumzia mbio za ubingwa namna zilivyo na jinsi timu ya wananchi ilivyojipanga.
Sasa hivi Young Africans tunaichukulia kwa tahadhari kubwa na tunaichukulia pia kwa umuhimu wa aina yake. Ukiangalia ligi zimebakia mechi chache, ligi iweze kumalizika. Inaweza kuonekana nyingi kwa namba lakini ni chache kimahesabu ligi iweze kumalizika. Hivyo kila mechi ina hesabu zake na tunaweka umuhimu mkubwa kuhakikisha hatudondoshi tena alama kwa hapa tulipofika. Kimahesabu iko wazi, kama Young Africans tashinda michezo yote iliyobakia, tutakuwa tumefanikiwa kutetea ubingwa wetu wa ligi msimu huu. Lakini hayo mahesabu sio mahesabu rahisi, ni mahesabu magumu. Inahitaji umoja, mshikamano na maandalizi ya nguvu kwa pamoja kuweza kufanikisha hilo. Mara ya mwisho tulipokwenda Kigoma, tulipopata mapokezi makubwa sana, wananchi walitokeza wengi sana kuanzia airport na siku ya mchezo pia uwanja ulijaa mapema. Tunaamini safari hii itakuwa mara mbili yake, tutapata mapokezi makubwa pia, lakini pia mtakuja kwa wingi uwanjani kuisapoti klabu yenu. Mashujaa sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Hivyo kwa umoja wetu tukichukua pointi hizo inshallah tutakuwa tumeanza kujengea mazingira mazuri sasa tunapoelekea Kariakoo Derby tukiwa tumeshinda mfululizo. Naamini hata hali ya confidence kwa wachezaji itakuwa iko juu na wana morali kubwa kupambana wakati tunashinda pia mchezo huo mkubwa, tuweze kuwa na mazingira mazuri kabisa kutetea ubingwa wetu msimu huu.
Kwa sasa Clement Mzize wa Yanga anaongoza katika orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 10, akiwa hajafunga hata bao moja la penati. Huu ni msimu wa kwanza kwa Mzize kufikisha mabao 10 katika ligi kuu. Yanga Sports Club imeweka mkakati wa kuhakikisha wachezaji wake wanaweka akili zao katika ushindi wa timu na sio nani anafunga, lengo likiwa ni kuhakikisha ubingwa unabaki Jangwani.
Tumezungumza na wachezaji wote wa klabu yetu na kikao hichi kiliongozwa na head coach mwenyewe na aliwaeleza wachezaji wetu. Tunafahamu mpo kwenye namba nzuri kwa maana ya orodha ya wafungaji bora, lakini wengine pia mpo kwenye namba nzuri kwa maana ya top assisters, watu ambao wanatengeneza magoli mengi. Amewaomba wachezaji wetu hiko kisiwe kipaumbele chao, iwe ni Clement Mzize, ni Pacome Zouzoua, ni Prince Dube, asitokee mchezaji akajifikiria yeye kwanza, kwa sababu nyakati tulizokuwa nazo kitu cha muhimu ni timu, na timu inahitaji nini kwa wakati huu? Inahitaji pointi 3 tuweze kuwa machampioni. Kwa hiyo amewasihi wachezaji kuhakikisha wanaiwaza zaidi Yanga Afrika, wanawawaza zaidi wanachama, na zawadi ya kuwapa ni kwenda kuperform, kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo namba hizi zitakuja kuziangalia mwisho. Kwa sasa hivi focus ni pointi 3, na ndiyo nguvu kubwa ambayo kocha ameweka kwa wachezaji wapambane. Kama wana nafasi ya kufunga ni 80%, mpe mwenzako 100% tuweze kufunga goli rahisi ili klabu iweze kupata pointi 3. Kwa wachezaji wameelewa, na unaweza ukaona ushirikiano ambao upo kwenye pitch, kila mtu anajaribu kumsaidia mwenzake ili timu iweze kupata matokeo mazuri.
Baada ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars kulikuwepo na maneno mengi ya baadhi ya watu wakibeza au kutolea maneno yasiyofaa ushindi huo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe anafafanua kwa kusema hizo ni njama za kuitoa timu katika umakini wake wa kutetea ubingwa, hivyo mashabiki na wanachama wanatakiwa kuungana na kuwa kitu kimoja.
Kumezuka hii tabia kwamba Yanga anaposhinda mchezo, sababu za Yanga kushinda huo mchezo zinakuwa nyingi sana. Lakini Yanga anapofungwa mchezo, mashabiki na wanachama sababu zao zitakuwa ni chache sana. Aidha watakuja kuzungumza na wachezaji kwa maana ya kuongeza kujituma uwanjani, watazungumza labda na benchi la ufundi kutoa maoni yao, nini kiboresho kiwe sawa, watazungumza na viongozi wao kwa ajili ya kushauri jinsi gani timu ipambane kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini tunaposhinda mchezo hatupewi nafasi Yanga kufurahia na kujivunia ushindi wetu. Sababu zimekuwa nyingi, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Lakini mimi kwa uzoefu wangu, kwa hii miaka mitatu ambayo nipo ndani ya klabu hii, milio inapoanza kuwa mingi, basi ishara za Yanga kufanikiwa zinaanza kutokujitokeza. Yaani mimi naaminigi ishara ya kwanza ya Yanga kwenda kwa mafanikio ni milio kutoka kwa wabaya wetu kuanza kuongezeka. Kwa hiyo the more sasa hivi nasikia milio mingi kutoka nje, maana yake dalili namba 1 ya Yanga kwenda kwenye mafanikio imeshaanza kujionyesha. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sisi tutapambana mpaka mwisho, lakini pambano ya msimu huu hayahitaji players peke yao, hayahitaji makocha peke yao. Yaani wanahitaji pia nyinyi wanachama, mashabiki kukaa pamoja na timu yenu, kuilinda, kuipambania, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Kwa msimu ni mgumu, lakini hakuna kitu kigumu cha mpira nchi hii ambacho kinaizidi ukubwa wa Young Africans Sports Club. Kwa naamini kwa umoja wetu tutapata matokeo mazuri na tutazima milio yote ambayo inasikika sasa hivi.
Tukio lingine kubwa wiki hii limemhusu kiungo wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki ambaye amefunga ndoa na mlimbwende Hamisa Mobetto. Hakika ndoa hii imetikisa nchi. Awali mwishoni mwa juma lililopita, Aziz Ki alitoa mahari kwa familia ya Mobetto, kisha likafuata tukio la kuvishana pete kabla ya Jumatano wiki hii kufanyika kwa sherehe ya ndoa hiyo.
Before I talk to you, my wife, I have to say thank you to Elsie, my president, because he's the one who allowed all this thing today. Because before I start to even text you, he's the one who I text. He said, boss, I want to speak with her because I love her. So she's the one also who gave me this confidence. He talk good about you to me. He told me, you have to be strong, you have to be ready if you want her, really. And then if you want to do something, Good with her. You have to be strong.
Na sasa tutazame kipengele cha tawi langu. Leo tupo katika tawi la Kigogo Luhanga maarufu kama tawi la Kuala Lumpur, Malaysia. Tawi hili lilianzishwa karibu miaka 20 iliyopita.
Tumelianzisha hili 1996 ikiwa hapo wapi Ng'ole pale kwa jamaa moja Chenga pale, tumekaa pale. Kwa hiyo ukitizama sasa hivi na miaka mingi ile tawi tumekaa naye pale kwa uongozi zaidi ya miaka 20 sisi tumekaa naye pale mpaka tunakuja tunahamia hapa. Tulipohamia hapa, kwa bahati nzuri tumeanza kwanza mchakato wa pale, tumeanza katika mchakato mzito kidogo. Unajua wakati ule kuhamasisha watu mpaka kuanzisha tawi ikiwa ni kazi kubwa, mojawapo ikiwa bwana Jamali Mganyizi tulikuwa naye katika kutafuta kampeni ya kupata watu wa kuingia. Na ukitazama tu kwamba katika mchakato ule kwa kweli tulifanikisha, na tawi lilikuwa lina uwezo, lilianza kwa moto mbali ya yale matawi yaliyoanzisha, sisi tulikuwa mbele zaidi. Tumekwenda hivyo, kwa bahati nzuri tulipofika hapa tukafika katika awamu nyingine baada ya katiba kubadilisha mwenendo wa klabu, tukaona kwamba tuwapishe vijana hapa, wao wakawa wanafanya uchaguzi, wakapita vijana. Mimi na mwenyekiti wangu ilibidi sasa tuwe kwenye uongozi wa kanda ya Kinondoni kama wajumbe. Kwa bahati nzuri tumekwenda hivyo kule kule kanda na klabu wakatuteua tuwe mmoja wa waasisi wa baraza la wazee. Kwa hiyo tulikuwa 60 katika baraza la wazee. Kwa bahati nzuri ikafanyika tena mchujo, tumebaki wazee 32. Kwa hiyo mwenendo wa tawi letu kwa kweli lilikuwa limefanya kwamba hata makao makuu awe na sifa, kwa sababu yote ambayo yalitakiwa ifanyike kwenye tawi na kuripoti katika uongozi makao makuu, tangu enzi za Mchunga mpaka anakuja Manji mpaka anakuja, tawi letu lilikuwa mstari wa mbele kwa kila jambo linalohitajika tufanye kwenye klabu. Ndio maana ikawa na sifa ambayo kuonekana kwamba sisi tuwe mmoja wapo wa kwenda kwenye baraza la wazee. Kwa ujumla tu kwamba naupongeza uongozi uliopo hapo sasa hivi, wanaendelea vizuri, na sisi kama ni washauri sasa hivi kwenye tawi. Kwa hiyo hatuna matatizo nayo wala hatuna kinyongo nayo. Kwa ujumla tu kwangu kama ni mimi ndo haya yangu naweza kuzungumzia story.
Wanachama wa Yanga Sports Club kutokea tawi la Kigogo Luhanga wanaamini timu yao ipo katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa licha ya kuwepo kwa ushindani mkubwa. Pia wamewaomba wanachama wenzao kutokata tamaa kuelekea kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Kwanza tunashukuru kwa timu yetu kufanya vizuri na mpaka sasa hivi tulikuwa kidogo tumedegalega kidogo, lakini tunashukuru uongozi wetu, tunashukuru wachezaji wetu, kwa kweli wanajituma sana. Na sisi kwa kweli wana Yanga kidogo tulikuwa kidogo mioyo yetu imekufa ganzi, lakini kutokana na viongozi wametupa hamasa. Na hamasa yenyewe kwa sababu sasa hivi tunaomba matawi mbalimbali yaliyokuwepo katika mji wa Tanzania ambaye huko Dodoma, Shinyanga, Tabora, wote tunaomba tuamke, tuipe Yanga support ambao wote tujai kwa wingi uwanjani na tuipe nguvu, tusiangalie ya nyuma.
Kwa maana hiyo, nawaomba washabiki wenzangu wote, matawi yote, wanachama wote, kwanza tukate kadi ili tuweze kuwasapoti wachezaji wetu walipwe mshahara mzuri na tulipe ada, na vile vile kila mechi alipo Yanga anacheza na sisi tupo. Hakuna kukata tamaa. Kombe ni la kwetu tu. Hawa marefari, wachambuzi wache watuponde, lakini sisi lile kombe letu.
Sisi wanaotufuatia kwa pointi ni hawa ndugu zetu hawa. Tukiwapiga sisi wao ndio tutakaa juu kwa pointi za kutosha, yeye anakuwa bye bye. Na hapa katikati sisi tunaombea njaa. Lakini sisi tunajua sisi wenyewe ndio tutampiga yeye kolo, tutakaa pale juu bye bye. Ubingwa mara 4 hauna kipingamizi.
Mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wanaendelea kuelezea imani yao ya kutetea ubingwa msimu huu.
Mchezo wa Mashujaa utakuwa mzuri, na naweza nikasema kitu kimoja, Mashujaa ni timu nzuri. Sio kwamba tunapokwenda pale tunajiamini, hapana. Tukienda pale sisi focus yetu ni ile ile tu, pointi 3. Hatuangalii tunashinda magoli mangapi. Cha msingi ni pointi 3. Mashujaa najua sasa hivi watakuwa wamejipanga na wanajiuliza hii Yanga tunaenda kukutana naye sasa hivi ina uchu na magoli. Sio magoli tu, na ushindi.
Niseme tu mwenendo wa ligi mpaka sasa kiukweli unaridhisha.
Na kikubwa zaidi sisi kama wana Young Africans tunafurahi zaidi kwa kuwa juu, kwa vinara katika ligi hii, tukiwa tunamaanisha kwamba tunautetea ubingwa wetu kama tunavyotarajia au kama yalivyokuwa matarajio yetu. Kwa hivyo bado tuna imani na timu yetu, ligi nzuri, na kama ilivyo ada kwa sasa hivi inajulikana ligi yetu imekuwa ni namba 4, si ndio, barani Afrika kwa ubora. Kwa hivyo tu mimi nitoe angalizo kwa hata baadhi ya waamuzi wa hii michezo yetu, kwa sababu ligi yetu imekuwa bora sasa hivi. Kwa hivyo haya maneno yanayozungumzwa mara kwa mara na watu kutokana na tofauti zao waamuzi haileti taswira nzuri kulingana na ubora wa timu yetu, kutokana na ubora wa ligi yetu. Mimi tu nawaomba wawe fair katika wanapochezesha michezo ili kuhakikisha ligi inazidi kuwa bora au kinapatikana kile kinachotakiwa zaidi kama kinavyozungumziwa. Mimi niseme tu ligi nzuri, timu zimejipanga, kila timu ipo vizuri, na Yanga sisi pia tunaonyesha ubora wetu kama ilivyotarajiwa, na ndio maana mpaka sasa tupo kinara, tunaongoza kwa pointi 52 juu. Mchezo dhidi ya Mashujaa tutakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wao Mashujaa wamejipanga, na kama unavyojua hii duru ya pili kila mtu anataka ajitetee katika kuhakikisha anakuwepo katika level nzuri. Kwa hivyo mchezo utakuwa mgumu, ila sisi kama Young Africans tutatumia ubora wetu na uimara wetu kulingana na aina ya wachezaji tuliowasajili. Kama unavyojua Yanga ina wachezaji bora.
Timu ya soka ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, itaendelea na maandalizi yake Jumatatu ya Februari 24 mwaka huu kujiandaa na mechi za raundi ya pili ya ligi kuu ya wanawake. Machi Jumamosi mwaka huu, Yanga Princess itacheza dhidi ya Gates Program, kisha Machi 2 itaelekea Arusha kushiriki michuano maalum ya wanawake kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani.
Yanga Princess wameanza mazoezi siku ya Jumatatu tayari kwa kuendelea na ratiba ya mzunguko wa pili wa ligi, ambapo tarehe 1 wanategemea kucheza mechi na Gates Program. Hiyo ni mechi ambayo ipo ndani ya ratiba ya raundi ya kwanza, ni kama kipolo, tunamalizia kipolo chetu. Lakini baada ya mechi ya Gates tulitakiwa tucheze na Simba Queen. I think ratiba imesogezwa mbele kutokana na kwamba tunakwenda kuangukia mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile ni mwezi ambao una siku ya wanawake duniani ambayo inategemewa kuwepo tarehe 8. Kwa hiyo kutokana na hilo swala, TFF wametuomba kwenda kushiriki mashindano maalum ambayo yatafanyika kule Arusha, chini ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Makonda.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.